Basi Wakristo nawasalimu nyote katika jina la Bwana. Ni matumaini ya kwamba mko salama, na kwa majina yangu ni Mrs. Winnie Mwanjala, lerida wa hapa Canon Jeremiah. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru, napenda kukuinua kwa ajili ya yale yote makubwa umeendelea kutenda katika maisha yetu. Ndiposa tuko hapa tunaendelea kulihubiri jina lako. Naomba Yesu kaendelee kunishika mkono na kunisaidia ili napohubiri neno lako Bwana likaze kuwa baraka kwa ajili ya wapendwa wakiwa mbali nasi. Wacha damu yako ile mwagika msalabani ikatutetee, ikatupake na mafuta kimbinguni, ili Jehova lolote naenda kusema kwa ajili ya watoto wako wakaze barikiwa na kuinuliwa. Baba, nitumie mimi mtumishi wako naposemezana na watoto wako wakaze inuliwa katika kiwango cha juu. Naamini Baba utaendelea kunifanyia hivyo, nikupitia kwa jina la Yesu Kristo naomba tunakushukuru. Amen. Basi vile nimeendelea kutangulia ya kwamba kwa majina ni Mrs. Winnie Mwanjala, na siku ya leo ningependa kuleta neno la Bwana juu ya kichwa ambacho nimekipatia Injili ya Ukombozi. Na kama tunaendelea kuona kwamba majira haya ambayo tuko ni kwamba Yesu Kristo aliweza kuzaliwa katika roho zetu, na tunajua kwamba Yesu Kristo alizaliwa mahali si pasawa, mahali pahori, mahali ambapo wanyama walikuwa wanakaa hapo. Lakini jambo la kutia moyo ni kwamba ameendelea kuleta habari njema. Bwana asifiwe sana. Na vile ameendelea kuleta habari njema, tunaambiwa kwamba mwaka huu ni kwamba waliofungwa, waliotatizika katika maisha yao wanaenda kuwekwa huru. Bwana asifiwe sana. Na hata wale wengine walio na moyo mzito, wengine waliopata majeraha kwa yale yote waliopitia katika maisha yao, wanaendelea kupatiwa moyo wa faraja. Bwana asifiwe sana. Na huzuni zote na kuugua kote kutaondoka ndani yao. Bwana asifiwe sana. Lakini je, ni watu gani wanaenda kupata huo ukombozi? Ni watu ambao waliomkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, watu wanaomtegemea neno la Mungu, watu ambao wanaomkiri Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Ndio hawa wanaenda kushuhudia ama wanaenda kupokea baraka hizi. Na tunaona kwamba Bwana ameendelea kutuahidi ya kwamba aibu zote zilizotuonekania ama aibu zote zilizotupata zinaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Maana Bwana anaenda kusimama nasi, Bwana anaenda kutupigania, na sisi tutaenda kupewa heshima. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatujali sana. Na ni kwa upendo wa ajabu ndiposa akamleta mtoto wake ili akaze kuwa ukombozi katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na tunaambiwa kwamba katika hali hiyo yote, yale yote yalionekana kuwa maovu ambayo tulipitia, mengine ambayo hatuyajui na mengine hata tunajua, Bwana anaenda kutuweka huru. Bwana anaenda kutuweka huru tukiendelea kulisifu jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Na pia katika hali hiyo naambia kwamba majina yetu yatabadilika, na vazi ambazo tunavaa litakuwa mavazi ya waliobarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na tunaambia kwamba katika napoishi katika injili ya Kristo, naambia kwamba tunaenda kubarikiwa, hata tutakuwa kizazi ambacho kilikuwa kinaonekana ni kizazi ambao hakija Wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na najua Mungu wetu vile ni mwaminifu, anatuambia yeye atatulinda na tutakuwa na furaha ya milele. Tutakuwa ni watu ambao tunatamanika mbele ya macho ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Jambo la muhimu ni kumwita Yesu Kristo. Tusifurahie sherehe za kila siku, tusifurahie maisha vile wengine wanavyoishi. Hatujui kesho yetu, bali kesho yetu Mungu mwenyewe ndio anaijua. Kwa hivyo jambo lililo la kamilifu ama la msingi ni kugeuka na kuacha yale yote yaliyo ya kale, yale yote tuliyonenewa, yale yote watu wanasema. Wewe usiangalie wao wanasema nini, wewe angalia Mungu wako anasema nini na wewe. Wewe mwishie Mungu wako, jua kwamba Mungu wako ni mwaminifu na yeye anaenda kujali na yeye anaenda kubariki uingia utokapo. Kizazi chako kitaitwa kizazi cha wabarikiwa, watoto wako watakuwa ni watoto wabarikiwa. Siku moja utasimama na watu watakuheshimu kwa sababu Mungu amekuwa mtetezi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujipe moyo tukijua kwamba tunapoingia 2025, wacha tuingie na ujasiri tukijua kwamba Mungu wetu anaenda kuwa mtetezi wetu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anaenda kutuondoa na huzuni zote. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anaenda kutupatia furaha za milele. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tujipe moyo. Wapendwa, tukaze mwendo na kuendelea kumuita huyu Yesu Kristo ili tuweze vishwa vazi mpya, vazi la baraka, vazi la kuinuliwa, vazi la kupendeza, na sifa na utukufu tukampe Bwana. Naamini umesikia na umebarikiwa. Asante, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri umetupa jioni ya leo, ndiposa tuko mbele zako tukaendelea kukusifu kwa ajili ya baraka za ajabu umeendelea kunena katika neno lako. Yesu, nakushukuru kwa sababu unaenda kubadilisha mavazi yetu, na najua Bwana umetuletea ukombozi. Najua Bwana umetutoa katika hali ya umateka, na Baba yangu nimeamini kwamba tunaendelea kufuatana nawe, na najua Baba tutakuitwa kizazi kilichobarikiwa. Fanya hivyo kwa ajili ya yule mzazi, fanya yule kwa ajili ya yule Mkristo, fanya hivyo kwa ajili ya yule mtoto, fanya hivyo kwa ajili ya yule kijana. Najua Baba utazungumza na watoto wako, utabariki na utakomboa katika hali zao ngumu. Najua Yesu Kristo utafanya hivyo. Nikupitia kwa jina la Yesu Kristo tunaomba sote tunakuamini. Amen. Bwana akaze kuwabariki.